Akiambiwa mama kaupiga mwingi na we umo, sababu wewe ndio mtu wangu wa hapa. Lakini kazi yangu ni kulea na kukuza, si kulea na kudumaza. Na ndio maana wengi niliowalea na watoa na wapa posti, nendeni kafanyeni, na sukuma vipaji mbele. Nimepiga jicho hapa nikamwona Blandina. Blandina, hebu simama. Huyu alipokuwa na mimi nikimuita my giraffe. Sasa nimempeleka tume ya mipango na ninauliza anafanya vipi, naambiwa safi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yangu, kulea na kutoa, na nimetoa wengi. Nimetoa kina Juma Mkomi, sasa hivi makatibu wakuu utumishi, wanafanya vizuri. Nimetoa kina Felista, nimetoa Magoti DC, mnakisikia huko kina Nguruma. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama hatchery nalea, halafu na watoa, nendeni kakueni. Kwa hiyo babangu nimekupeleka ukakue. Lakini jengine, unajua ninachokitaka. Umekuwa na mimi kwa muda mrefu, unajua ninachokitaka. Kashirikiane na waziri wako. Waziri yuko? Kashirikiane na waziri wako. Nataka viwanda. Baseline yangu ni pale alipoacha Jafo. Ripoti yake kaniambia kuna viwanda kadhaa, vikubwa, vidogo, vya kati, vya nini. Nataka niwapime kwa idadi ya viwanda mtakavyoleta nchini. Kwa ukubwa wa biashara, utanuzi wa biashara tutakaokuwa tunafanya na nchi za jirani, lakini na nchi za nje. Hicho ndicho kipimo changu kwenu. Kwa sikuwaweka pale mkacheke na wafanyabiashara, mkacheke na wanaviwanda, mzunguke tu kwenye viwanda, hapana. Vutieni biashara, vutieni viwanda. Kama hamjafahamu, waziri unajua vya kunifika, mchukue mwenzio waziri wako, njoni nikatukae tueleweshane. Haya. Mwingine Nguvila. Nguvila, we ni rasi wa muda mrefu, na ulipoomba ruhusa kwenda kwenye bunge nilijua hakika utakwenda kupigwa hurudi. Nilijua hurudi. Lakini nikasema mtoto akitaka wembe mpe, ukishamchinja atajua, si ndio? Kwa hiyo wembe umekuchinja mwanangu. Nikasema ngoja upumzike kidogo, lakini utendaji wako naujua vizuri sana, na kurudisha na kupeleka Arusha. Arusha unaijua, Arusha imechangamka, Arusha ina mambo mengi, Arusha ni sura ya nchi yetu. Tuna accommodate pale taasisi za kikanda za kimataifa. Nataka ukafanye kazi na kuamini, na najua unaweza. Kanifanyie kazi ya Arusha. Aha. Na nikumbushe tena jina. Kewe? Kewe huku. Nindi. Nimekupeleka mifugo, kilimo. Umekuwa rasi Njombe. Bosi wako yuko nyuma hapo. Anahangaika na lishe. Na nadhani amefanya vizuri. Ameweza kupunguza kiwango cha udumavu na yale matatizo ya lishe. Si haba. Saka msaidia afanye vizuri. Lakini Njombe ni mkoa tunaotegemea kilimo. Ni katika mikoa inayolisha Tanzania. Ni katika mikoa inayolima mazao ya biashara. Kwa hiyo nenda kamsaidie Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na Mheshimiwa mkuu wa mikoa, utaona kwamba ninachofanya ni patches tu. Anayestaafu sijui anaye ni patches tu nafanya, kwa sababu mliopo na waamini. Mliopo nimeona kazi yenu. Kwa hiyo twendeni tukachape kazi. Lakini kazi pamoja na utu, ili nchi yetu isonge mbele, sawa? Kwa hiyo Nindi, bosi yuko nyuma hapo amekuja kupokea, nenda kachape kazi. Anayefuata Nsubili Joshua. Hili jina la kati miaka yote nimekaa na wewe silijui. Akomeligwe silijui. Najua Nsubili Joshua tu. Lakini ni katika ile hatchery tunalea na kutoa. Nadhani pamoja na Rose hivyo hivyo. Tunalea, tukiona wako vizuri tunasema pelekeni vipaji nje. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi zenu za unaibu katibu mkuu kama tulivyowaamini. Nendeni kasukumeni sekta zenu. Mnayajua yaliyoko huku. Nimekaa na nyinyi muda mwingi kwenye baraza la mawaziri.
Dokumenti zangu zote zikitoka kwangu zinakuja kwenu, zinafanyiwa uchambuzi, mnaziangalia, mnatoa recommendation. Yale ma recommendation sasa katekelezeni, kawasaidieni mabosi wenu mkatekeleze yale mliokuwa mkiniambia, Mheshimiwa, tunaomba uridhie hili na hili lifanyike. Nasema okay, kama ulivyopendekeza, ulivyoshauri, chukua hatua. Sasa kachukueni hatua.